Kwa siku zote mpinzani ni mtu wa kupinga, hawezi kuwa sawa na kile ambacho tunakifikiria sisi wenyewe wenye mahali. Kwa hiyo huyu ni mpinzani, atabaki kuwa mpinzani tu, na ndio raha ya upinzani.
Na kwa baadhi ya wachambuzi pia wameikosoa hotuba yake.
Wengine nimewasikia tena, naweza kusema ni vichwa vibovu vya kimahesabu ambavyo havijawahi kutokea. Moja ya kauli za tajiri anasema nimetumia tangu mwaka 2018 nimetumia zaidi ya B 87, lakini moja wa wachambuzi wanakuambia kwamba Simba imeingiza bilioni 70 kwenye miaka minne. Yaani mtu anazungumzia tangu 2018 alafu wewe unamleta unazungumzia miaka minne. Lakini kwenye hiyo hiyo miaka minne kuna udhamini wa Jayrutty hizo B38 hata kuingia kwenye system bado hazijaanza kufanya kazi, lakini kuna mchambuzi amezijumlisha hapo. Hivyo ukitupa jicho la umakini unaona tu kwamba ni yale yale, kwamba nikae kwenye kideo nionekane nazungumza nini na mimi nimezungumza au nimetumwa hivi, nisikubaliane na hili. Wapinzani waendelee kuwa wapinzani.
Ahmed Ally anakuambia kama hujaelewa hii hotuba ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji, basi hii haikuhusu. Kwa upande wako nafikiri nini kwa wale ambao hawajaelewa? Ni kweli kwamba haiwahusu?
Moja ya watu ambao wako makini sana kwenye kazi yao ni Ahmed Ally, na anaposema hivi, hata ukiwa mwana Simba kama hujaielewa hotuba ya Mo Dewji, basi hata wewe huhusiki na hiyo hotuba. Ni bora ukakaa kimya ukaendelea na mambo mengine, kwa sababu moja ya slogan za Simba ni Simba nguvu moja. Sijui tunaelewa eh? Sasa kama wewe hutaki kuelewa, manake huwezi kuelewa, na hata tukikuelewesha huelewi, na hata ukilala unaiangalia hiyo video ya Mo huwezi kuelewa, basi hii haikuhusu.
Wewe nini maoni yako baada ya hotuba ya Rais wa heshima Mohamed Dewji Mo? Wewe unafikiri ilikuwa ni wakati sahihi Mo kuzungumza haya na wanachama na mashabiki wa Simba?
Yaani wakati sahihi kwa rais wa heshima, lakini ndio mwenyekiti wa bodi. Watu wengi sana wanahitaji Murtaza Mangungu atoke mbele azungumze chochote, lakini Mangungu ana bosi wake, na hili si kwa bahati mbaya. Mimi nataka niwaambie wana Simba, hii Mangungu kuwa na bosi wake ni Mo si kwa bahati mbaya, kutokana na katiba yetu sisi wana Simba. Sijui umenielewa? Hapa ndio kwenye jambo kubwa ambalo tunatakiwa tulitupie macho. Sijui unaelewa? Katiba yetu inasema kwamba mwenyekiti wa klabu pamoja na wajumbe wa upande wa klabu wa kuchaguliwa na kuteuliwa. Hii nafikiri ibara ya 29 kifungu cha kwanza na cha pili. Fuatilia hapo utapata katiba yetu inasema hivyo. Mwenyekiti wa klabu pamoja na wajumbe wa bodi wa kuchaguliwa na kuteuliwa watafuata miongozo yote ambayo inatokana na miongozo ya bodi. Yaani wale ni wajumbe wakiingia kwenye bodi. Ila kuna mwana Simba anapiga kelele. Sijui mnanielewa. Mangungu ni mjumbe. Bosi ni Mo Dewji. Kwa hiyo yule aliyotoka jana kuzungumza ndio sahihi, ndio amemaliza.
Akizungumza yeye ni kama pia Mangungu amezungumza.
Hakuna namna. Yaani saa hizi atoke Mama Samia azungumze, si ndio? Alafu aje Filipo Mpango apingane.
Waziri akimaliza,
Sasa inawezekana hiyo? Kwa hiyo tuamini kwamba kama tunahitaji Mangungu azungumze, basi tukae chini tujitafakari. Sawa eh? Mwenye maamuzi yote ya kuzungumza kutoka ni mwenyekiti wa bodi. Simba inaendeshwa na bodi. Sio, unaelewa? Kuanzia sisi wanachama tuko chini ya bodi, Mangungu yuko chini ya bodi, kila kitu. Simba inaendeshwa na bodi ya wakurugenzi. Hii ni kwa mujibu wa ibara za katiba yetu. Kwa tusitafute kama ni mchawi, tusimtafute nani sijui hivi. Mo kashaongea, maana yake pale Simba imeongea. Tena tumemtunuku na cheo kingine, ni rais wa heshima.
Lakini kuna baadhi pia mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanazungumza kwamba Mohamed Dewji atoe pesa, na yeye amezungumza takriban B87. Ni wana Simba hawa wengine ambao wanasema hatoi pesa. Hamuoni kama nyinyi wenyewe mnamkatisha tamaa bosi?
Kama hujauishi mpira, umekurupuka tu na kuja mbele, utaona B87 kwenye Simba ni nyingi sana. Sawa eh? Ambapo haiwezekani kutumika hiyo pesa. Sijui umeelewa. Lakini mimi katika kumbukumbu zangu, tajiri Roman Abramovich wakati anaondoka Chelsea amesema nimepata hasara ya B kadhaa, sikumbuki B ngapi, lakini anaondoka pale akiwa amepata hasara kwenye uwekezaji wake. Sijui unajifunza nini? Chelsea ameshachukua ubingwa wa Ulaya, Chelsea ameshachukua makombe ya Uingereza karibuni yote. Chelsea na ukubwa wake. Saizi nenda mfuate Sheikh Mansuri, atakwambia Man City imenitia hasara. Umeelewa? Kwa hivyo ukija kwenye makaratasi B 87 aliyoitaja Mo unaweza ukaikuta ni ndogo. Sijui unanipata? Mpira una filisi, afu mpira una gharama kubwa sana kuendesha. Hebu chukulia tu mastaa waliokuwepo Simba pale kwa msimu uliopita. Tunasema kama mastaa wadogo, lakini unapomchukulia Jean Charles Ahoua, mchukulie tu huyu mmoja, anakula bei gani kwa mwezi? Yaani gharama yake. Inawezekana ni maisha yangu mimi hapa, yeye ni mwezi wake mmoja. Yaani mimi mzunguko wangu wa maisha yangu, yeye ni mwezi wake mmoja. Nikiipata hiyo hela, manake mimi nafanya mambo yangu ya maana. Sasa wale wako wangapi? Kuna Ateba, kuna Mukwala, kuna Mutale, kuna yaani ni kibao. Sawa. Saizi unaona tuna aso. Zimbwe hajasaini. Tatizo ni nini? Afu wewe unachukulia tu kimzaa kwamba B iliyotajwa ni nyingi sana. Hapana. Mo hadanganyi. Hadanganyi. Mimi siamini kama Mo amejiwekea tu kutaja ile hela. Imetumika kweli. Katika kuamini kwangu, katika kufuatilia mpira na matumizi ya mpira, ile pesa imetumika tangu 2018, sio juzi. Maana mwingine unaweza ukamkuta mwana Simba kwa uelewa wake akakwambia kwamba msimu wa mwaka jana ndio imetumika hiyo hela. Sivyo. Tangu 2018 Mo ni mwekezaji wa Simba. Simba inafanya mambo makubwa. Hii hela imetumika. Sasa hivi tunazungumzia karibuni miaka 7-8. Sawa eh? Sasa hii misimu yote angalia mastaa waliopita Simba. Kina Medi, kina Mugalu, kina Kahata, sijui unanielewa. Wengi sana. Hawa wote walikuwa na nikwambie kitu kingine ambacho watu wengi hawazingatii. Tatizo halipo kwenye usajili. Kuoa mke sio gharama. Gharama ni kumhudumia mke. Unanielewa? Yaani wewe leo hii ndio maana unakuta watu wanaua katika swala la mapenzi. Kwa sababu mke namhudumia kuliko babangu mzazi au mamangu mzazi aliyenigharamia mimi na kunihudumia na kila kitu. Kwa hiyo inapotokea sintofahamu, kuna maumivu yanapitiliza. Kwani mmesahau wakati kiongozi mmoja anawaita mashabiki wake wala mihogo? Mlisahau? Kwa maana aliguswa na kauli za hawa mashabiki wapiga kelele. Sasa leo hii wewe unaenda kumgusa Mangungu. Mangungu nadhani atakujibu nini kwa haraka haraka? Mangungu analala macho. Sawa, anakesha kwa sababu ya Simba. Inawezekana ana riski mambo mengine anayaacha kwa sababu ya Simba. Leo wewe from nowhere unakuja unamtukana, unafanyaje? Yeye akikutana na kipaza cha sauti chako atakujibu nini? Atajibu tu in short kwamba kama vile wewe unasema mimi nachekea chooni, wewe mwanamme na mimi mwanamme. Uko chooni tunakutana vipi? Sijui unanielewa? Mpaka unaniona mimi nacheka. Umeniona? Hayaji kwa bahati mbaya, kuna maumivu mengi ambayo wanayapitia hawa. Leo hii wewe unakuja unakaa kwenye kipaza sauti, Mo bwana tapeli bwana atoi hela. Wewe ukiambiwa umlipe tu Valentino Mashaka mwezi huu mmoja unaweza? Ni mtoto mdogo ndio anakuchipukia, amesajiliwa Simba. Mlipe tu mshahara wake wa kawaida. Tusiende sijui kwa Jinchaz ya ua, tusiende huko kwa Chamou Karaboue. Mlipe Valentino Mashaka mwezi mmoja, yani mwezi huu bwana mashabiki nyinyi tugawane, wewe mlipe huyu, mlipe huyu, mlipe huyu, mlipe huyu. Sawa? Kwa hiyo ifike mahala mashabiki wa Simba na wanachama tuwe na heshima na hela za watu.
Lakini ukiangalia mwenyekiti, Young Africans wamezungumza mengi kupitia msemaji wao kwamba kuna wakati mchezaji ambao mnamtaka nyinyi wao wanapita naye tena kirahisi kweli kweli, na wanazungumza kwamba Mohamed Dewji kama alivyosema bilioni 87, mnakwama wapi kama hela inatoka na Young Africans wanapita na wachezaji ambao mnawataka nyinyi?
Kwa 90% mpira wetu wa Tanzania una stori za kupikwa kuliko za uhalisia. Sijui unanielewa eh? Mpira wetu wa Tanzania una stori za uongo kuliko za uhalisia. Kwanza nikwambie kitu. Mchezaji wa Yanga haendi mjini bila kuhusishwa na Simba. Mchezaji yoyote anayesainiwa Yanga hawezi kwenda mjini bila kuhusishwa na usajili wa Simba. Hapa ndipo ambapo tatizo lipo.
Inakuwa ni si kwamba nyinyi mnamhitaji.
Si kwamba sisi tunamhitaji, sawa, ila wenyewe wanatuhitaji sisi tuwapeleke mjini ili thamani yake iongezeke.
Ili thamani yake iongezeke.
Na hizi dili zinachezwa na mawakala.
Hizi dili zinachezwa na waandishi wa habari, umeelewa? Hem, vuta picha la huyu Balla Conte. Sawa? Hans Rafaeli asharipoti mara ngapi kwamba Yanga wamemaliza? Stori zinajirudia mara ngapi kwamba dili haijamalizika? Mpaka leo mimi nimeingia mitandaoni naona dili hii bado inakwama. Umeelewa eh? Sasa we hapa unapata picha gani? Ili huyu Balla Conte auzike, Simba wahusike, Simba watajwe. Na Simba kwa nini wanatajwa? Simba imeonekana ni moja ya kitovu cha wachezaji wazuri. Simba wana jicho la kuwapata wachezaji wazuri kwenye bara la Afrika. Sawa eh? Sio kwa Yanga tu, hata kwa timu kubwa za Afrika baadhi kuna wachezaji tukiwahitaji sisi, hao ndio wanaona huyu ni sahihi. Kwa sababu tayari historia zinasoma. Tushamchukua Miquissone wamemwona, tushamchukua Sakho wamemwona, tushamchukua Chazi au wamemwona. Sijui unaelewa. Kwa hiyo sintofahamu zinatokea mpaka mimi naweza nikakupa mpaka ushahidi. Kuna waandishi wanalipwa kwa sababu ya hizi habari. Sawa? Kuna waandishi wanalipwa kwa sababu ya hizi habari. Aongee aonekane kwamba Simba anamhitaji huyu mchezaji, pasipokuwa mashabiki wa Simba hawakai kwa kufikiria kwa umakini, kwa kusema kwamba hili ni kweli, hili si kweli. Umeelewa? Hao waandishi huwa wanawagombanisha sana washabiki wa Simba wenye akili ndogo na viongozi wao, kwa kuona kwamba sisi tulimtaka fulani, tumelemaa, wamemchukua Yanga. Umeelewa? Huu ni ugomvi ambao mnapiganishwa pasipokuwa wenyewe kuelewa, na nyinyi mnaingia kwenye huu mtego, mwisho wa siku mnafarakana. Ndio kitu ambacho kinatokea saa hizi. Hivyo kwa akili zako kabisa unakaa wewe ni mwana Simba, ni shabiki wa Simba kindakindaki, unajiita mimi shabiki wa Simba kindakindaki. Unajua kabisa madili ya wadhamini yanakuja kwa sababu ya sisi mashabiki, alafu wewe shabiki unamhamasisha shabiki asiende Simba Day. Hivi inakuingia akilini kwamba wewe kweli shabiki unaitaka Simba ipige hatua? Wewe shabiki unamhamasisha shabiki asisapoti timu kwa kuinunua jezi, alafu wewe unajiita kwamba mimi shabiki kindakindaki na uchungu na Simba. Mbona unaififisha?